Mamlaka nchini Kenya zimeyafutilia mbali makanisa matano likiwemo kanisa la mshukiwa alichochea zaidi ya waumini 400 kufunga hadi kufa. Msajili wa mashirika nchini humo katika notisi aliyoweka kwenye gazeti la Taifa amesema leseni ya mhubiri Paul Nchenge Mackenzie wa kanisa la Good News International Ministry ilifutiliwa mbali kuanzia Mei 19, huku kutokula kukionekana ndizo chanzo kikuu cha sehemu kubwa ya watu 400 kufariki dunia. Japo ripoti za upasuaji zinaonyesha wengine wakiwemo watoto walinyongwa, kupigwa au kubanwa pumzi hadi kufa. Mamlaka pia zimeyafutilia mbali makanisa mengine manne, pia likiwemo kanisa la New Life Prayer Center na Church Lake mhubiri Ezekiel Odero ambaye amehusishwa na Mackenzie na sasa anachunguzwa kwa mashtaka kadhaa yakiwemo mauaji, itikadi kali na utakatishaji wa fedha. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye mamlaka nchini Kenya zimefutilia mbali makanisa matano likiwemo kanisa la mshukiwa aliyechochea zaidi ya waumini wake 400 kufunga hadi kufa. Mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amewataka walimu mkoani humo kutumia fursa kutafuta mikopo kutoka taasisi rasmi za kifedha ikiwemo benki ili kuachana na mikopo yenye masharti magumu maarufu kama kausha damu. RC Queen Sendiga ametoa wito huo wakati akifungua warsha ya walimu special inahusisha walimu zaidi ya 200 wa shule za sekondari na za msingi kwa lengo la kuwawezesha na kuwainua kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kuwapa fursa za mikopo kwa ajili ya biashara, kilimo, ada inayoandaliwa na benki ya NMB. Ndugu zangu walimu, mikopo rasmi inapatikana kwenye taasisi za kifedha rasmi. Tuache tabia ya kwenda kukopa kopa mikopo ya kausha damu. Eneo kubwa ambalo linatuazilisha na mikopo hii ni kada ya elimu ya afya. Watu wanaweka bondi kadi za mabenki. Tuache haya mambo, tunafezeshwa na tunafezesha taaluma yetu. Mwalimu mmoja aliyeshiriki kongamano hilo amesema kuwa wanakopa kausha damu kwa kuwa kipato chao hakikidhi mahitaji. Unakuta mtu ameshakopa benki lakini bado mkopo haukukidhi mahitaji yake. Kwa upande wake, meneja wa kitengo cha wateja maalum kutoka benki ya NMB Queen Kinyamagoba amesema lengo la kongamano hilo ni kutambua umuhimu wa walimu na kujadili fursa mbalimbali pamoja na kuwapatia elimu ya fedha, huku wakiahidi kuendelea kuja na masuluhisho bora kwa Tanzania. Ni taarifa kutoka huko jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga amewataka walimu mkoani humo kutumia fursa kutafuta mikopo kutoka taasisi rasmi za kifedha ikiwemo benki ili kuachana na mikopo yenye masharti magumu maarufu kama kausha damu. Wakili Boniface Mwabukusi na mwanaharakati Mpaluka Nyagali maarufu kama Mdude wameachiwa kwa dhamana na Central Police jijini Mbeya baada ya kukaa mahabusu kwa takriban siku 5. Filipo Mwamlima ambaye ni wakili wa Mwabukusi na Mdude amesema watuhumiwa hao wawili wamebadilishiwa mashtaka kutoka uhaini kuwa uchochezi na watatakiwa kuripoti tena kituo cha polisi Jumatatu ya Agosti 21 mwaka 2023. Ni taarifa kutoka jijini Mbeya. Hatimaye wakili Boniface Mwabukusi na mwanaharakati Mpaluka Nyagali maarufu kama Mdude wameachiwa kwa dhamana na Central Police jijini Mbeya baada ya kukaa mahabusu kwa takriban siku 5. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Nazfa Sadiki Kemkimba. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Katibu Mkuu Wizara ya Maji Mhandisi Nazfa Sadiki Kemkimba. Marais wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC wamelizia kupeleka wanajeshi wa kikosi cha kulinda amani mashariki mwa Kongo. Imeripotiwa kuwa mkutano huo uliofanyika huko Luanda nchini Angola, marais wa jumuiya ya SADC wamepewa taarifa kuhusu hali ya usalama mashariki mwa Kongo na kuidhinisha kutumwa kwa wanajeshi wa nchi za SADC huko jimbo la Kivu. Taarifa pamoja mkutano huo inasema marais wa SADC wamesisitiza wito wao wa kuimarisha uratibu wa uainishaji wa mipango ya amani mashariki mwa Kongo baina ya pande nne husika ikiwemo Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Nchi za Afrika ya Kati na Kongamano la Nchi la Maziwa Makuu IGGRU. Marais hao wa Jumuiya ya SADC wamempongeza pia Rais wa Angola João Lourenço katika juhudi zake za upatanishi baina ya Kongo na Rwanda ili kutatua mzozo wao kwa njia ya amani. Ni taarifa kutoka nchini Rwanda. Hatimaye mataifa ya Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC wamelizia kupeleka kikosi cha wanajeshi wa kulinda amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Amani Abeid Karume, rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuwa mkuu wa Chuo cha Kansela cha Sayansi Teknolojia Mbeya MUST. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Annes Mamba Makinda, spika mstaafu, kuwa mkuu wa Chuo cha Kansela cha Ushirika Moshi MOCU. Uteuzi unaanza kazi mara moja. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Amani Abeid Karume, rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kuwa mkuu wa Chuo cha Kansela cha Sayansi Teknolojia Mbeya MUST. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Annes Mamba Makinda, spika mstaafu, kwa kuwa Chuo Kikuu cha Kansa cha Ushirika Moshi MOCU, na uteuzi unaanza kazi mara moja. Mwanasiasa mkongwe Daktari Wilbrod Slaa achiwa kwa dhamana. Mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Balozi Daktari Wilbrod Slaa ameachiwa kwa dhamana ya polisi Oysterbay Kinondoni jijini Dar es Salaam baada ya kukaa mahabusu kwa takriban siku 5 kutokana na makosa mbalimbali yanayomkabili. Tayari Daktari Wilbrod Slaa ametoka kituo cha polisi na amefika nyumbani kwake jijini Dar es Salaam. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Daktari Wilbrod Slaa ameachiwa kwa dhamana ya polisi Oysterbay Kinondoni jijini Dar es Salaam baada ya kukaa mahabusu kwa takribani siku 5 kutokana na makosa mbalimbali yanayomkabili.